Naam, shukran sana Ben Likami. Tukiachana na hayo, mtazamaji, wakulima wa pamba katika eneo la Magharibi na Nyanza wameelezea kuathirika zaidi na hali ya mabadiliko ya anga ambayo ilipelekea mvua kuchelewa na kutatiza msimu wa upanzi wa mmea huo mwaka huu. Washikadau wameandaa hafla ya kuhamasisha kuwapa mafunzo ya kukabiliana na hali hiyo. Robert Malala na taarifa hiyo.
Kulingana na wakulima hao, msimu wa kupanda mmea huo ni kati ya mwezi Juni na Julai, japo mvua ilichelewa mwaka huu hasa katika kaunti ya Busia na kuwapelekea wengi kuanza upanzi mwishoni mwa mwezi wa 8 na Septemba, hali ambayo huenda ikaathiri kiwango cha mavuno.
Hii mwaka sisi tumekuwa na changamoto kabisa kabisa. Juu mwaka jana nilipanda pamba mwezi wa 6 na mwaka huu nimepanda mwezi wa 8. Ni kwa sababu kulikuwa na changamoto ya weather.
Tulikuwa tayari kupanda pamba kwa wingi, lakini weather ikaleta changamoto kubwa. Tunapanda pamba, jua inawaka, haikumea. Ile mvua ikanyesha kidogo, tukarudia tena ikachapa. So hiyo imetuathiri sana.
Akiongea katika soko la Simbachai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya maonyesho kwa wakulima wa pamba iliyofadhiliwa na Muungano wa Mataifa ya Bara Ulaya chini ya mradi wa West Cotton, mtaalamu wa mbegu ya pamba ya kisasa aina BT kutoka kampuni ya Mahyco Gregory Wadenya amewataka wakulima wa pamba kuzingatia majira na kupanda mapema.
Kwa hivyo sisi kama watafiti tunapenda kuambia mkulima plant early, na kupanda mapema ni at the beginning of rains. Kama uko na uwezo wa kupanda mwezi wa 3, mwezi wa 4, unaweza panda. Bora tu tuweze kupata maybe maelezo kutoka kwa watafiti wa hali ya hewa ambao wako hapa Busia.
Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa kutoka kwa mamlaka kudhibiti kilimo na vyakula nchini AFA Crispin Amuono, ambaye ametoa changamoto kwa wakulima wa pamba kukumbatia upanzi wa mbegu za pamba za kustahimili kiangazi ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Mbegu tulikuwa tunapanda hii ya KSA imekuwa changamoto, haifanyi vizuri. Tulikuwa tunataka inunue mbegu hii ya Mahyco. Sio wale wamepanda hiyo mbegu, si mmeona vile hiyo mbegu inafanya vizuri.
Wakati huo huo, maafisa kampuni ya ununuzi wa pamba nchini RVP Salawa Marion Waithera na David Amboko wamesema kuwa wameanzisha shughuli ya kuhamasisha wakulima wa pamba katika kaunti za Kisumu, Homa Bay, Siaya na Busia kuhusiana na masuala ya kukuza mmea wa pamba na soya.
Tulikuja tukapeana mbegu na bado tunaendelea kupeana. We are giving out free seed na pia tuko na hizi za Mexico pia kama unataka. So the climate over here is very conducive for soya. Na kama as a company tunataka kufanya kitu inaitwa diversification. Kama unaona soya inaweza pandika vizuri kwako, panda. We guarantee ready market.
Mbali na kuhamasisha wakulima, tuna zawadi pia wakulima wetu wenye wamelima vizuri mwaka iliyopita. Kwa hivyo tutakuwa tunawatambua pia ili kwamba waweze kujivunia kuwa washindi katika hiyo kilimo ya pamba.
Hata hivyo, wakulima hao wamepongeza juhudi zinazofanywa na kuwasaidia ili kufaulu katika kilimo hicho, huku wakiitaka kampuni hiyo kushirikiana na wadau husika kuwapa mikopo ya kununua mbegu na mbolea ambayo watalipa wakati wa mavuno.
Ninataka kuomba kampuni ya RVP kutuletea mbegu na mbolea na hiyo dawa kwa malipo ya polepole.
Wahusika wa madawa, tukifika kweli pia kama tuna pesa, mtukopeshe dawa.
Kulingana na baadhi ya wakulima ambao wamepata fursa kuzungumza kwenye hafla hii, wametoa changamoto kwa serikali kutia bidii zaidi na kuhakikisha kwamba kilimo cha pamba kinanawiri na kufanya vyema katika eneo la Magharibi ili kuwezesha kilimo hiki kuwa tegemeo kiuchumi kwa wenyeji.
Utasaidika kivipi? Utasaidika tu kwa kuona kwamba unatunza mmea jinsi inavyotakiwa. Saa hizi tunaintroduce mambo ya soya kwamba hii kitu pia iko kwa demand na ni kitu ambayo iko na ready market. Tunafanya kazi na wale watu ambao hawatudanganyi.
Robert Malala, Nyota TV, hapa katika eneo la Simbachai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
RVP tukipima pamba, tukisukuma pamba kule, pesa inaingia kwa account.